Habari za muda kama huu tena, basi mtazamaji wako ni mimi Godwin Gondwe na huu ni muktasari wake. Wasanii mbalimbali nchini Tanzania wamejinasibu ni jinsi gani wameupokea mwaka 2022 huku kila mmoja wapo akiwa na matarajio tofauti tofauti. Mwanahabari wetu George Marato anaripoti zaidi.
Wakizungumza katika nafasi tofauti tofauti, wasanii hawa ambao mwaka 2020, mwaka 2021 waliweza kufanya vizuri. Haya ndio yalikuwa maoni yao.
Mimi mwaka huu nimejiandaa kula, kulala sana, ukesha baa nikiwa na Zuchu, Paula, au Faima.
Salamu alaikum. Hata sijui yani nimejiandaaje. Maana ukiangalia nilio mwaka jana sijamaliza, ya mwaka huu yameingia yani. Salamu alaikum. Yani mimi
Mimi nataka nizungumze nilivyojiandaa, unaweza kuniletea mfurugu hapa? Onyango we. Kimini. Tena utulie. Manake watu tumeweka wananili mbele, unaleta mfurugu hapa. Ala. Mimi kwa mwaka huu nilivyojiandaa na ndio unakwenda kuishiria hivi, eti kuishiria. Nimechanganyikana. Manchester United. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wangu mwaka 2022 nimejiandaa timu ambayo haitapokea kombe, mimi ndio nitakuwa kocha wao.
It's okay. It's okay. Mama Samia upo juu. Dubai upo juu. Upo juu. Mawinguni. Dubai!
Huyu kweli huyu bwana ana matatizo kweli kweli. Huyu. Badilika basi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ambako makazi yangu mapya nimehamishiwa. Mimi ni George Maratu, Dar es Salaam.